Bwana, karibu tena kwa mara nyingine tena. Mjini kumekucha sana. Inasemekana mwanadada Wema Sepetu ni mjamzito. Cha ajabu watu wengine wanasema muongo. Mimi na wewe hatujui ukweli kuhusu hili. Vyanzo vingi vya udaku vinadai kwamba mwanadada Wema Sepetu ni kweli mjamzito. Inasemekana mwanadada Wema Sepetu alikwenda South African kupima afya yake. Kwa mara ya kwanza vipimo vilikuta ni kweli ana ujauzito, lakini alirudi nchini baada ya muda mfupi akaenda kucheki tena afya yake, ndipo ikagundulika hana ujauzito hata kidogo. Kama unavyojua tena, msanii Wema Sepetu ni msanii anayependwa sana na watu. Si kupendwa tu, anafuatiliwa sana na mashabiki wake. Hivyo kila mmoja anatamani kumuona anafanikiwa kuwa na mtoto. Hicho ndio chanzo cha kuzua taharuki na shauku ya kutaka kupata undani wake wa mdada huyo aliyewahi kuwa Miss Tanzania na kujichukulia umaarufu sana. Licha ya yote hayo kuongelewa, mrembo Wema Sepetu hajazungumzia swala hilo hata kidogo, kwani kwa uzoefu wa mrimbwende huyo anajua kukaa kimya bila kujibizana na mtu yoyote. Wema Sepetu amekuwa mvumilivu sana na mtihani huo ambao Mungu amemkadilia. Mwanadada huyo anaamini katika Mungu. Inshallah, ipo siku atafanikiwa kupata mtoto naye atafurahia dunia yake. Ni mwanadada mwenye huruma sana, hasa kwa watu wa chini yake.
Wema Sepetu ni msanii maarufu kutoka Tanzania, hasa katika tasnia ya filamu Bongo Movies, wanamitindo na urembo. Alizaliwa tarehe 28 Septemba 1988 katika jiji la Dar es Salaam. Wema alianza kujulikana mapema kupitia wanamitindo kutokana na sura na mvuto wake, jambo lililomfungulia milango katika sanaa. Mwaka 2006, Wema alishinda taji la Miss Tanzania, ushindi uliompa umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi. Kupitia Miss Tanzania, aliwakilisha taifa katika mashindano ya Miss World, na hapo ndipo jina lake lilipoanza kutambulika zaidi Afrika Mashariki. Baada ya hapo, aliingia rasmi kwenye filamu za Kitanzania, Bongo Movies, na kuigiza katika filamu nyingi zilizopata umaarufu mkubwa. Wema alijulikana kwa uwezo wake wa kuigiza, hasa katika filamu za mapenzi na drama, na alifanikiwa kushinda tuzo kadhaa za uigizaji ndani ya nchi. Mbali na sanaa, maisha binafsi ya Wema yamekuwa yakizungumziwa sana na vyombo vya habari, hasa mahusiano yake na wasanii wenzake kama Diamond Platnumz. Changamoto za maisha, ikiwemo vipindi vya kushuka kisaikolojia na lawama kutoka kwa jamii, hazikumzuia kuendelea kusimama na kujijenga upya. Katika miaka ya karibuni, Wema amejikita pia katika biashara, uhamasishaji wa wanawake kujipenda na matumizi ya mitandao ya kijamii kama njia ya kujieleza na kujiinua kiuchumi. Ameendelea kuwa mfano wa mwanamke jasiri anayepambana na changamoto za maisha bila kukata tamaa. Kwa ujumla, historia ya Wema Sepetu ni simulizi ya mafanikio, changamoto, kuanguka na kuinuka tena, jambo linalomfanya kuwa mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa Tanzania.
Hivyo, haya yote ni marudio tu kwa changamoto alizopitia Wema Sepetu. Mimi naamini ipo siku atafanikiwa kupata mtoto. Kwani ukisoma vitabu vya dini, hata Nabii Zakaria alikuwa na miaka 100, mkewe miaka 90, akamwomba Mungu akapata mtoto jina lake Yahaya, na yeye atashinda tu. Asante kwa kunisikiliza na kuomba usisahau kusubscribe.